Binafsi nimeshikwa na simanzi juu ya mambo haya mawili. Jambo la kwanza, Karobo kugongwa na gari alafu amepoteza maisha. Lakini jambo la pili ni Karobo huyu kufurahi kuona namna baba yake amepona, halafu baba akawa kwenye tabasamu lenye majonzi akiwaza, ni kweli nimepona, lakini miguu yangu imekosa nguvu. Je, ni lini nitaimarika? Wakati huo kisoda ama kichupa tabasamu hakuwa nalo, alikuwa mbali sana kimawazo. Sasa sijajua ni picha ipi ambayo moyoni mwako imekufikia au kichwani mwako. Binafsi machozi yamenitoka nikifurahi kuona baba Karobo amepona, lakini bado miguu haina nguvu, ulemavu unamkamata kwa mara nyingine tena, lakini sio ule wa kufisha, bali ni ulemavu wa kufanya mazoezi ili miguu ikae sawa, kwa sababu kwa muda mrefu hajaweza kutembea. Kwa hiyo misuli na mishipa ya damu bado haijaimarika. Ila nikafurahi kuona Mdoli amekuja na option ya kumpatia magongo baba Karobo anyanyuke na kusimama. Huu ni upendo wa dhati ambao wengi tulitamani kuona, na kuna watu ambao wanasaidiwa kupitia watu wasiowafahamu. Hebu kwa umoja tumpongeze Mdoli na kumuomba awe na moyo huo huo, walau baba Karobo kesho atakapokuja kumpikia chakula aweze kuzungumza naye waelewane. Lakini itakuwa shida kwa sababu kutokana na tukio la msiba, Karobo amegongwa na gari, amepoteza maisha. Ila kuna concept fulani baba Karobo kupitia TikTok aliposti hii video akasema ni ndoto ya Karobo kugongwa na gari, na ambaye alikuwa anamgonga na gari ni baba Joan mwenyewe, kwa maana ya babake na Karobo. Sasa kama ni ndoto, kwa nini hapa kuna tukio tofauti? Binafsi nashindwa kuelewa, lakini usiwaze, nipo hapa kwa kuchambulia hii series mpaka uelewe. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell ili kupata info kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, kisha tuanze mchakato kwa kina. Tukianza kuichambua segment ya Karobo kugongwa na gari na mchungaji, hii inaakisi picha fulani, kwa sababu baba mchungaji na huyu mke wake sina hakika kama wanamfahamu huyu mtoto, na mke wake amesema kwa hali ambayo mtoto apo nayo ni kama tayari ameshapoteza maisha. Maana yake mchakato ambao utaendelea ni aidha kumkimbiza hospitali ili Karobo apate matibabu, na kama atakuwa yu hai akazinduka, basi anaweza julikana ni mtoto wa nani, halafu akafikishwa kwenye mazingira ya baba yake baada ya kupewa taarifa na baada ya kuambiwa kwamba kuna ABC, basi mchungaji atarefer back kwamba kuna binti moja ambaye ameonekana kutaka kuolewa sehemu nyingine, na binti huyo ndiye yule ambaye nilikufungisha naye ndoa. Kwa hiyo kuna mawili, kama kweli huyu pasta anamfahamu baba Karobo, basi itakuwa rahisi kumwelekeza uhalisia wa tabia ambazo mke wake anazo kwa sasa na kumwambia kuwa makini sana, kwa sababu mke wako yupo na mwanaume mwingine. Na hii ndiyo ile option nzuri ya Sonia kuweza kuachika kwa baba Karobo kwa taarifa hizo, na uamuzi mzito wa baba Karobo kumpatia talaka Sonia utakuwa ni mwepesi sana. As this time around tunamwona Mdoli akiwa karibu kwa kuonesha upendo wa dhati sana kwa baba Karobo, na sijajua ametumia mbinu gani kuweza kumkimbia pasa katika ule mchakato wao na mkakati wa kuoana, but nina imani huenda kuna namna Kichupa amefanya kitu ambacho kinaweza kikawa kimesaidia Mdoli kuja kurudi kwa baba Karobo. Lakini katika hii concept kuna kitu ndani yake. Mtu pekee ambaye kwa sasa anapaswa kutoa maamuzi ya mwisho ni baba Karobo, kwa sababu mwanamke huonesha vitendo ambavyo vinaashiria kumpenda mwanaume. Kwa hiyo mwenye jukumu la kusema ndio au hapana ni mwanaume. As kama Mdoli atafunguka juu ya kile ambacho kinaendelea kati yake na Pasa, basi baba Joan anaweza kusimama imara zaidi na kuweza kumkingia kifua Mdoli, hatimaye akawa mama mdogo kama jinsi ambavyo Karobo ameweza kumuita. Na haya ndiyo matarajio tulionayo katika huu mchakato wa Mdoli na baba Karobo. Otherwise kuna ile concept ya Kichupa kuhusika katika hili, as kumbuka hapo mwanzo Pasa na Martin walipokuja na kusikia jina la Kisoda, mimi napenda kumuita Kichupa, walistuka. Kwa hiyo If akaja kuona Kisoda bado yupo na anaendelea kushirikiana na Baba Karobo, watapata wasiwasi, na kama wataonywa hawapaswi kumgusa Mdoli, basi itakuwa ni rahisi zaidi kwa Mdoli kuolewa na nani? Na Baba Karobo. Sasa basi turudi kwenye ile concept ya kwamba Karobo amefikishwa hospitali na siku ya pili ambayo ni kesho ndiyo siku ambayo Mdoli amesema atakuja azungumze na Baba Karobo baada ya kumwandalia chakula kizuri ili waweze kuyajenga. Sasa taarifa itakayokuja huenda ikazuia mazungumzo ya Mdoli na Baba Karobo, kukaingiwa na simanzi kwamba Karobo amegongwa na gari, yupo hospitali, anashindwa kumtibia, hana fedha, halafu fedha hizo Mdoli akazitoa na kumsaidia Karobo. Kwa hiyo badala ya maongezi kutaanza kuonekana vitendo vinavyoashiria kwamba watu hawa wanapendana kwa dhati sana. Hii ni nzuri na inavutia kwa sababu inafunza kwenye jamii. Kwa hivyo tegemea simanzi ya kipekee ambayo itakuja kuibuka kwenye next episode ama furaha, kwa sababu Baba Karobo alisema ni ndoto. Sasa kama ni ndoto, maana yake anaota kipindi gani? Anaota kipindi kabla Mdoli hajaja ama baada ya Karobo kuondoka pale nyumbani. Baba Karobo alipofanya mazoezi ndipo akapata usingizi akawa anaota hiyo ndoto. Kwa hiyo tuwe na possibility kama ni ndoto, basi kwenye next episode tutaona jinsi ambavyo Baba Karobo alikuwa anaota either before ujio wa Mdoli ama after kuondoka kwa Mdoli, ndipo Baba Karobo ataanza kuota hizo ndoto. Na hakuna namna, kwa sababu kuota ndoto kama hizo kunaashiria kwamba roho ya mtoto na baba vinashikamana. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kinaweza kikamkuta mtoto baba asiwe na uwezo wa kumsaidia. Tukimalizia concept ya Remi, nafikiri mara ya mwisho alisema kwamba Rahasa akiondoka Remi atampigia simu Kizito aje, halafu waanze kula maraha. Sasa mchakato mkubwa ambao tunaofahamu kuhusu Rahasa, anahitaji kumshikamanisha Remi na Kizito ili kumfyeka mmoja kati yao, kwa sababu ndiye anayeingilia penzi la mtu anayempenda. Sasa ukitafakari, kuna msemo ambao Rahasa amemwachia mke wake kabla hajaondoka na kumwambia akitunze kile ambacho mpenzi wake anatamani amtunzie. Hii sentensi inaweza ikaanza kumgonga kichwa Remi na kuja kumwambia Kizito kwamba Rahasa kabla hajaondoka aliniambia 1 2 3. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini sana na sentensi hii, kwa sababu huenda kuna namna Rahasa anataka kuifanya mbele yetu na umakini ukawa mzito sana, au kwa mapepe alionayo Remi akasahau kila kitu, akamuita Kizito, wakaanza kula starehe na Rahasa akafika. Hatimaye tukaona mmoja kati yao anaweza kuiaga dunia kwa mujibu ambao Rahasa anahitaji kuufanya. Hakika series imenoga, ni wewe tu kusema kwamba kuna ABC sielewi. Mimi Timothy na kuchambulia vizuri mpaka ubongo unakaa sawa. Nimependa namna Mdoli amekuwa msaada mkubwa sana kwa Baba Karobo. Yaani inafika wakati tunayaona maisha halisi ya jinsi ambavyo watu wanateseka kama hawa na kusaidiwa na watu tofauti. Huu ni ujumbe ambao unapenya kwenye maisha. Kuna muda unaweza ukamwoa mtu asiyekufaa, ingawa aliyekufaa anakuja kwa kupitia changamoto fulani. Kwa mfano Baba Karobo anaumwa, kwa hiyo ili apate mke bora lazima Mdoli aweze kuingia katika njia ya ulemavu alionao, amsaidie. Hatimaye tuje tuone ndoa nzuri ambayo inafana sana. Sijui kama mnanielewa hapo. Yes. Lakini kwa namna ambavyo Karobo amegongwa na gari na kupoteza maisha imeniuma sana. Naomba Mungu kama ni ndoto iwe ndoto, kwa sababu kuna watoto ambao wanafuatilia hii series hawatamani kuona mwenzao anadhurika, na ndicho kitu kikubwa ambacho jamii inatarajia. Sasa baba yake amepona, ameanza kuimarika, mtoto anakufa, matatizo yanakuwa ni mengi. Ni nani wa kuweza kumfariji Baba Karobo kwa situation ambayo atakuwa nayo kama sio Mdoli? Na kwa namna ambavyo Kichupa au Kisoda ameonyesha face yake ambayo haina furaha, hii imenigusa, nimejiuliza sana, kuna kitu gani ambacho Kichupa kinamtatiza kwenye moyo wake? Huenda ana namna nzuri, labda kwa sababu ameshamaliza kazi, anahuzunika kwamba hawezi kuonana na Karobo, hawezi kuonana na Joani na rafiki yake yule Yusta. Yani inakuwa kama vile kuna changamoto ambayo inamgusa moyoni, lakini asiwaze, maisha bado yapo Na anaweza kuomba nafasi nyingine ya kuishi ili kila kitu kikae sawa, lakini muda wake kama umefika, basi hakuna budi kuondoka, kwa sababu series itamtaka baada ya Baba Karobo kuweza kupona na kila kitu kimeisha, basi ataondoka. By the way, kwa leo tuishie hapa katika uchambuzi. Nafikiri hakuna concept ambayo nimeiacha. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.